Sumbufu.
Jinamizi.
Shukuru sana diwani. Yaani
We, unamshukuru nini? Na nani aliyekupa ruksa kuongea na diwani? Nakuuliza. Who you accept you to take the responsibility with a diwani? I'm asking you. Nani aliyekupa ruksa kuongea na diwani? I'm talking to you. Who you? Kwa nini?
Katibu, haoni kama nipo na kikao?
Na.
Naomba nipishe niongee mwananchi wangu. Naomba niongee na lai yangu.
Mimi nataka nimueleweshe tu kwamba maana kwa nini achukui nani zile ngazi.
Basi haina shida, naomba nizungumze naye.
Namuelewesha tu mheshimiwa.
Basi haina shida, sijui kwanza nizungumze naye after then haina shida.
Niko hapa mheshimiwa.
Naomba niongee na mwananchi wangu.
Sawa, mimi nipo tunasikiliza mazungumzo.
Sogea hapo.
Mheshimiwa, dakika mbili tu mimi nipo nasubiri.
Sogea bwana, nizungumze naye mara moja. Mama, ondoa shaka juu ya hilo. Nitakusaidia ama nitawasaidia shida zenu ili mradi vikoba viendelee, maana kwa sababu vikoba vinainua sana kina mama.
basi sawa, ina shida. Tunashukuru sana diwani. Tunahitaji msaada wako. Bila wewe sisi si kitu na hatutoweza kwa kweli. Tunahitaji kujiendeleza kimaendeleo, kukua kiuchumi. Wamama sisi ndio tegemezi kubwa. Bila vikoba sisi hatuwezi chochote diwani.
Basi hata mimi nashukuru sana, naombea muendelee katika shughuli zenu.
Basi ngoja nikuache uendelee na majukumu mengine, nisikucheleweshe.
Haina shida, haina shida, haina shida mama.
Asante diwani.
Naomba uwe na wakati mwema.
Yaani mpenzi wangu, mi kuna hali ya sasa hivi naisikia hata sijielewelewi, sio shida ni nini.
Hmm?
Yaani mi kuna baadhi ya vyakula sasa hivi nikila nasikia kichefuchefu. Yaani kitu si kitu, mi ni kuchoka, ni muda wote kusinzia. Yaani najiuliza hata sote nina shida gani?
Ah, we. Ehe, wewe unahisi hiyo inaweza ikawa ni mimba eh?
Kiukweli kwenye mimba sina uhakika. Yaani sidhani iko kitu, lakini tu mimi ninavyojiona mwanzoni sikuwa hivi, yaani kuna mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wangu.
Ah, lakini mimi kwa upande wangu ikiwa ni mimba nitafurahi sana kuitwa baba.
We, ishia hapo hapo. We Masenga, unaweza gani kulea mimba wewe? Unataka mimi niteseke?
Ah, yaani kuhusu swala la maisha, wewe ni usijali. Unajua kwa sababu gani? Maisha yanatafutwa. Unajua? Sasa mimi nikiwa baba wa mtoto lazima kasi ya kutafuta itakuwa kubwa kwa sababu najua nina mtoto.
Masenga kweli?
Kia Mungu tena. Hey, yani wewe si wazi yani.
We haya.
Yaani kuhusu hilo sasa hivi na mimi nakuwa kachikichiki na lea.
Wewe, hebu njoo kwanza mbilikimo. Wewe, nani aliyekupa ruksa kuongea na diwani?
Kwanza nani mbilikimo mwenezi?
Wewe ni mbilikimo. Wewe ujioni.
Tuheshimiane, usinikosee adabu.
Yes.
Sijui unanielewa mwenezi? Nina cheo changu, kiite cheo changu, usiniite mimi mbilikimo.
Che. Aya, nisikilize mwenyekiti wa wanawake hapa kwenye hiki kitongoji. Nani aliyekupa ruksa kuongea na diwani pasipo ruksa yangu mimi? Who you permit you to talk with the diwani? Kansela.
Kwani mimi sina haki? Mimi si raia wake? Mimi si raia wake? Nina haki ya kuonana na diwani, ukizingatia mimi ni kiongozi pia serikalini.
Una
Wewe nani mpaka unipangie?
nisikilize, unatakiwa ufate ngazi kwa ngazi. Umeruka ngazi moja. Ngazi yangu mimi nitakukutanisha na diwani. Inawezekanaje ukakutana na diwani pasipo ruksa yangu?
Kwaona nataka niwe mtumwa kisa kutaka kuonana na diwani?
Ndio, unatakiwa kwanza, unatakiwa kuna kitu ukifate, kuna ngazi unatakiwa ufate, kuna barua. Mimi nimekwambia ufate, kuna vigezo gani uvifanye? Umekwambiaje?
Katibu unauponza, kumbuka kuna TAKUKURU.
TAKUKURU, TAKUKURU wapi bwana, nenda huko. Yaani wewe unanitishia mimi na TAKUKURU? TAKUKURU unanitishia na TAKUKURU? Wakati mimi natumia akili, kwani pale tulikuwa wawili, tulikuwa pana TAKUKURU? Mimi nina akili zangu timamu bwege wewe.
Mie bwege.
Ndio.
Sasa tutaona kati yangu mimi na wewe nani bwege. Vile vikundi vyangu 10 vyote vya wamama vitasajiliwa.
Na mimi kwenye uwenyekiti sitoki. Ni wewe umekuwa nani mpaka mimi nishindwe kuonana na diwani?
Jeuri yako itakuponza. Chama chenu cha umoja wa wanawake nitakivunja. Mimi ndo mtafiti na
Wewe kivunje na wewe utauponza.
mimi siuponzi.
Yaani nitalianika jambo lako hivi. Na mimi nakwambia hivi, kwa kuwa sijakupa rushwa ya ngono na kukurekodi, nimekurekodi. Siku hizi tunaenda kimitandao mwenezi.
Debora njoo.
Shenzi.
Debora njoo. Debora. Debora we.
Kwenda huko.
Mimi ndio mimi mante kwenda huko. Ah. Yo. Unamtisha mimi amani wakati wewe mtoto mdogo tu. Bwege wewe. Go. Na chama chenu nitakivunja hicho.
Sasa nianzie wapi maana? Yaani kaka, mimi jinamizi linanisumbua.
Ah, mwanangu Tili.
Oh, inakuwaje mzee baba?
Vipi kwanza hapo, mbona kama kinyonge unaonekana upo katika dimbwi la mawazo kubwa kishenzi mwanangu.
Oh, unyama tu mbona mwanangu.
Unyonge vipi mwanangu, afu mpo mtaani kwako unaona ile dharau.
Da, wa babu sio poa mwanangu mwenyewe. Yaani ukiona hadi muuni upo hivi babu. Oa, mambo sio mambo mwanangu.
Elekeza sasa.
Oa mwanangu, mimi na mauzauza kibao rafiki yangu, afu sielewi wala nini hadi dakika hii hapa.
Nika mauzauza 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 vipi? Mauzauza tunaona katika movie, sasa mauzauza yanakutokeaje wewe msela bange kibao mauzauza yanakutokeaje?
Oa babu, mauzauza sasa hivi haijali bangi, haijali nini. Oa juzi kati hapa kuna bonge la picha mwanangu, afu sijalielewa. Unajua kila nikitafakari nikikaa, oa hiki nini hiki, ujue sielewi mwanangu mwenyewe ujue. Mara naona mtu kavaa nguo nyeupe ananikaba, mara mtu kapita nyuma. Oa unajua mizegere babu. Oa mimi mtoto wa kiuni mwanangu, mimi siwazage vitu hivyo. Hadi ukiniona mimi nipo katika hali hii mwanangu, imefika hapa. Yaani wewe mwanangu mwenyewe ndo maana nakuchana.
Tili hizo bange na kama sio bange, yani paka unavyoelekeza hapo mazingira yake menyewe hapa kunitokea sana mauzauza kama haya hapo. Hilo jinamizi ndio linakusumbua wewe mwanangu. Sema dawa yake nini mwanangu? Piga bange kibao afu kunywa maji ya dafu afu wewe hizi.
Sema nini mwanangu? Unaona hiyo michezo unaoniambia hiyo? Hiyo michezo hiyo mimi nishaifanya.
Bado.
Na yeye mwenyewe life langu nalijua. Mimi siwezi kulala bila kupuliza. Na bado na nakata.
Shikamoo kaka.
Marahaba vipi?
Shikamoo.
Marahaba vipi?
Afu hivyo vinguo vyako hivyo nishakuchalazia ujue. Tabia kuvaa vinguo vyako vinaishia humu, sijui vimini, sijui nini, hizo pigo mimi sifagilii. Mara pili sikwambii tena.
Samahani kaka.
Poa, nenda.
Wasema nini mwanangu Tili?
Oa.
Uda sister sasa hivi unamuonaje mwanangu mazingira kama kawa na pigo fulani za uchenjeu uchenjeu kabadilika sana, namjua uda sister toka kitambo.
Oa, huyu sister yangu mimi mwenyewe namuelewa, mbona yuko fresh afu safi.
Amna nini uje mwanangu? Miondoko ya zamani na sasa hivi anaoyapa mchumba. Dharau. Mimi namuona sasa hivi anakupanga katoka zake kwa jirani, si kwa jirani nani sasa hivi. Mida kutulia nyumbani da sister anatembea na vigo vyake vya ajabu ajabu ndo nini hizi?
Oa, sema nikwambie kitu mwanangu da huo.
Elekeza pacha.
Umemwona huyu sisteri huyu?
Muona da sister unajua?
Oa, huyu sister mwanangu nimeachiwa kitambo sana. Hadi unamwona yuko vile. Kwa ajili yangu mimi muuni, msela, anaishi, anafanya nini? Namzingatia kila kitu. Kwa mimi yule mshamba yoyote akizingua kwa yule mtoto, oa, babu mimi nakufa naye popote. Yaani mtu bora afanye kitu chochote, bora mtu aje kwangu mimi kuliko kwa dada yangu mwanangu.
Elewa.
Wewe usiwaze hiyo babu, hebu nitembezee kwanza ni flash. Oa, baridi mwanangu, hapa yenyewe mimi sina mwendo wala nini. Kama vipi mguu wa kutoka baridi yani.
Au vipi? Ula kutoka mtume kaliombea kikao umeakalia haipingwi hapo ile.
Shaka hakuna mwanangu.
Hivyo basi au.
Chaputa.
Daima mbele nyuma mwiko.
Ah, wakina mama mnaniangusha jamani. Chaputa.
Daima mbele nyuma mwiko.
Asanteni sana. Napenda kuwapongeza leo, yani mmenitia moyo kwa kunifanya nizidi kupambana katika hili. Mmeitikia wito kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa kuna wengine bado ni wavivu, wagumu kuelewa tunachotaka kukifanya ndani ya kijiji hichi. Nia na dhumuni langu leo la kuitanisha kikao hichi ni kwamba nilikutana na diwani Maboresho, nikazungumza naye, nikamfikishia ajenda yetu na nini ambacho tunachotaka kukifanya. Diwani hajanitupa mkono kusema ukweli. Diwani Maboresho yuko vizuri, nimezungumza naye na ameitikia, ameahidi kutusaidia na atakuwa na sisi bega kwa bega.
Kwa hiyo katika hilo ndugu zanguni, msiwe na wasiwasi kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Huo ndo mrejesho wangu niliotaka kuuleta kwenu. Chaputa! Asanteni, nakaribisha yoyote mwenye swali anaweza akaniuliza.
Mwenyekiti, sisi tumechoka na ahadi zako za uongo za kila siku. Safari hii tunataka vitendo, maana haya maneno tu ya kuahidiwa tumekuwa kama watoto wadogo. Safari hii ukitufanyia vitendo, basi uongozi ndio utakuwa mzuri zaidi.
Asante sana. Naomba nijibu swali la mwanachama wangu kama ifuatavyo. Kuhusu hilo swala, kwa kuwa sasa hivi mimi ndo nimekuwa mwenyekiti, nitahakikisha ninapambana mpaka tunafika ngazi za juu, na ninapambana kufika ngazi za juu ili tuweze kupata misaada mbalimbali kwa niaba ya kuendesha umoja wa kina mama katika kijiji chetu hichi cha Kiwangwa. Kwa hiyo sasa mimi naomba msife moyo. Mnavozidi kunipa mimi moyo, basi kila kitu kinakwenda sawa. Hususan sasa hivi viongozi wengi sana, hususan mawaziri akiambatana na rais wetu Mama Samia Suluhu, wengi sana ni wa kike. Kwa hiyo kupitia hao nina imani watatupa sapoti mpaka itapofika mwezi wa 6 kila kitu kitakuwa kipo sawa sawa. Kwa hiyo katika hilo ndugu zangu, naomba msife moyo kabisa. Ninapohitaji kwenye vikao vidogo vidogo kama hivi, naomba muhudhurie bila kusitasita, ili tuweze kujua wapi panahitajika tuongeze, wapi panahitajika tupungue, na nini tufanye ili kuweza kupata maendeleo ya chama chetu Chaputa.
Daima mbele nyuma mwiko.
Asanteni sana. Nashukuru kwa kupoteza muda wenu. Asanteni wanachama wangu, nawapenda.
Naam diwani.
Nimekuita niko naomba msaada wako.
Shida gani hiyo diwani?
Yule mama ambao ulikutana naye mwanzo
Jamani. Yule mwanamke pale nani ulokutana naye unafanya mazungumzo?
ndio huyo huyo.
Nimemuelewa. Mama, hebu subiri nikuulize swali moja. We diwani, ina maana pale hujapita?
Ah, sijapita. Mimi mdogo ndo natoka ndani nakutana getini pale.
Sio tunategana hapa kwamba mimi nilopoke nikalopoka tu mambo ya chamani.
Au ushapita tayari?
Hapana. Kwa lengo lako unataka wewe wako.
Nisikilize.
Naam.
Na kuomba nifanyie mpango wa yule mtu leo nimalize.
Sasa diwani, kuhusiana na yule mwanamke ana shida. Yule mwanamke yule pale ni shamba la bibi lile.
Lakini iwe siri.
Umeko na kutunza siri. Na kutunzia siri ngapi diwani wangu? Na madudu mangapi kwenye kata yako?
Ah, maovu gani tena? Ah, tuacha. Sikia kwambie.
Naam.
Nitakupa senti kidogo ambayo ya kumfanya aje na nyingine ni kwa yako.
Sawa. Yes.
Sio tumeelewana?
Diwani, ina maana zote hizi kwa ajili ya mwali jamani? Usihujumu uchumi huu jamani. Sasa umesikia diwani? Kwa nini ziela kama ni kwa ajili ya mwali? Nsibaki mimi tu nikatumia hizi hela.
Acha tamaa.
Naam, naam, naam.
Sio mambo ya bodaboda wa Chamanzi.
Basi. Kwa hizi ni za kupita pita njia tu.
Bado siku nyingi. Siku nyingi sana, usijali. Usijali.
Hadi dola, euro.
Usijali. Ondosha. Ziko nyingi sana.
Basi. Jirani mpaka jirani. Diwani mimi nakuletea. Huyo mtoto mimi nakuletea. Niamini mimi 100%.
Lakini siri
Siri sirini. Mimi ndo nitakutunzia siri. Wewe una madudu mingi kwa una madudu mingi kwenye kata.
maana kijiji kikubwa hiki. Fanya mpango kama atakuja mambo yakiwa mazuri. Usijali, hata cheo utaongezeka.
Asante sana diwani. Unataka kuniongezea cheo?
Fanya kazi yako.
Asante.
Fanya kazi yako.
Unanitekenya diwani mpaka diwani diwani. Asante. Natamani ziela kama vipi yani ziela. Nikamwambia diwani, ziela nipe mimi nisimame nafasi ya umwali. Akikumbe midume ndio nitamtaponza bure kwa nani kama wale boda boda Chamazi yule. Asante Mungu. Mdomo unasaidia jamani. Asante.
Karibu shoga yangu.
Asante, nakusikiliza.
Shoga yangu, mwenzako nina matatizo. Tena nina matatizo makubwa, sio madogo shoga yangu.
Mbona unatisha shoga yangu? Una matatizo gani?
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani shoga yangu ninavyokuambia hapa, mimi nina ujauzito.
Na ujauzito wa Masenga shoga yangu.
Wewe kwanza nicheke kama vile mazuri.
Mimi kinachoniumiza kichwa ni kitu kimoja tu, kakaangu kama unavyomjua. Hivi akijua mimi atanifanya nini?
Hivi shoga yangu, kwa unavyoona wewe, huyo Masenga anaweza kuwa baba bora kwako?
Kikweli Masenga, yani japo kipato chake ni kidogo, lakini ananipenda sana. Kwa hiyo mimi kuhusu hilo wala sina wasiwasi.
Ila yote kwa yote, shoga yangu, kaka yako kama unavyomjua kaka yako, dogo kwake kubwa, akija kujua.
Hapa sielewi, lakini shoga yangu nakuomba kitu kimoja. Naomba ili jambo iwe siri yangu mimi na wewe. Nisisikie kwa mtu yoyote yule shoga yangu. Nimekuambia wewe kwa sababu ninakuamini shoga yangu. Pete na kidole.
Ila usijali, itakavyokuwa tutajua tunafanyaje. Nipo pamoja na wewe.
Sawa shoga yangu.
Karibu kijana.
Asante sana.
Kijana, tatizo lako lishaisha. Ilo jinamizi alikufati tena. Kuna dawa nitakupatia. Hiyo dawa masharti yake, muda wa kulala uweke kwenye mchanga. Ehe. Iya.
Kwa hiyo dawa nikiweka fresh mazegere manini hakuna tena.
Hamna tena, hamna.
Au sio?
Uweke kwenye mchanga. Usisahau. Tatizo lako limeisha kijana. Mimi ndo mganga chako. Nimemaliza kila kitu hapa. Hapa kiwango kote mimi najulikana. Mganga mimi chako. Ukishuka kwa ndevu tu pale, kuja kwa mganga chako. Unaletwa.
Basi sawa mzee wangu, asante.
Unaweza kwenda. Umeona kijana? Tatizo litakuwa limeisha.
Sasa ndugu yangu, hivi yule katibu unamuonaje yule katibu mwenezi yule?
Mi katibu namchukulia kama ninavyomchukulia. Kwa sababu gani? Unajua yule ni katibu, ni kiongozi ujue kwanza.
Ndio.
Cha pili, mimi kama mimi nadili na mambo yangu, kwa hiyo siwezi nikamwongelea sana.
Unajua kwa sababu gani? Yaani mimi kitu kinachoniuma mimi, yule ni kiongozi wa chama. Sasa kiongozi wa chama anafanyaje mambo ya kipuuzi kama yale, mambo ya kipumbavu? Hivi wewe kiongozi wa chama kweli wa kudili na wanawake wa kijiji kizima?
Na hilo umeliona. Nikajua labda nitekenya tekenya ni bwate. Hilo ni kweli ndugu yangu. Alafu anachokifanya yeye anatumia cheo ili kuwadanganya watoto wa kike. Yule anazingua. Sasa si ujue ndo vijana. Na sisi kama vijana inabidi tufanye kitu, tumpindue kiongozi. Una vipi babu, mbona kama hivyo? Inatakiwa tumpindue kiongozi. Una
Oe, safi sana.
kiongozi.
Safi kabisa. Kiongozi nani?
Heshima yako bwana.
Mheshimiwa mwenezi katibu, salama we?
Naam. Mimi heri babake na salama.
Sisi tupo vijana wako.
Naona mpo kwa kusimanga watu. Hebu acha uchawa. Mshenzi mkubwa wewe. Ipo mtu aina gani? Au nyinyi watu aina gani jamani? Nimewakosea nini nyinyi? Jamani wananchi wangu. Mimi nipo kwa ajili ya chama, mimi nipo kwa ajili ya wananchi. Kama katibu mwenezi, lazima nipambane ili wananchi wangu wapate ajira. Natafuta ajira, nyinyi mnajipa ajira nyingine za kusema watu. Si ndio hivyo sasa?
Hapana.
Usichokijua kiongozi wetu, sisi tunakuwa tunakuongelea mazuri tu.
Hakuna cha kuniongelea mazuri. Yaani nyinyi kwa kunisimanga mimi na diwani na mbunge, hakuchi kwenye midomo yenu, hamwachi kwenye midomo yenu kunitajataja. Sasa niwaambie tu, diwani yupo kwa ajili yetu sisi wananchi. Mbunge yupo kwa ajili yetu sisi wananchi. Mimi nipo kwa ajili ya wananchi ambao tumejenga hili soko ili vijana karibia 80 kwenye huu mji, kwenye hiki kijiji wapate ajira. Aya, leo nyinyi mmeacha kufanya kazi, mmeacha kuchukua kuuza matunda bilinganya kwenye hili soko, mmekuja kumsema mtu. Does it make sense? Inakuja akili jamani?
Haiji. Mimi nilikuwa namwambia ndugu yangu bwana. Huyu katibu sasa hivi tena ana mpango mpya. Unaona, anataka sisi vijana wake tupate ajira, tujiajiri wenyewe. Unaona?
Sasa
Nikapita hapo nikamwambia katibu wetu sasa hivi anaanza kunawili, ndevu zina
wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki.
Kweli kabisa.
Nimekusikiliza mwanzo mwisho. Kweli hiyo ajenda kwa ulishasikia kwamba kuna vijana wanatakiwa waongezewe ajira. Mimi ninayo hiyo ile hospitali ile ya kijiji ile zahanati ile.
Ile zahanati wanatakiwa vijana takriban 30 au vijana 30 ni kwa ajili ya usafi tu. Na kuna vijana wanatakiwa tena 20 au vijana 20 ni kwa ajili ya utendaji kazi wa hospitali, ikiwa manesi na madaktari. Nyinyi hamjamaliza hata darasa 7 jamani.
Mimi nitakuwa dokta.
Uwe dokta wapi? Kwa darasa 7 uwe daktari? Acha upunguani, someni, fanyeni kazi mpate ajira ili mpunguze wimbi la umaskini.
Sasa hapo katibu, hapo ninachokionelea mimi kwenye kipengele cha kusoma hapo kishapita. Sisi hata pale tukiwa tunafanya fanya usafi pia ni poa eh?
Soko lenyewe bado limewashinda, mnataka kupata kazi hospitalini. Nisikilizeni nyinyi, fanyeni kazi ya maana. Mimi nawakubali sana, mbunge anawakubali sana, diwani anawakubali sana. Dawa yenu hii ni ndogo, subiri mpigie mgambo.
Ah, usifanye hivyo bwana ndugu katibu, mheshimiwa.
Mheshimiwa, unasikia? Wewe wala usipate. Tusameheane, midomo unajua haina mfupa.
Sasa nataka nyinyi mwe mabalozi wazuri. Nataka muwe mabalozi wazuri wa kusema, wa kunisema mimi mazuri na kunisema mimi, wa kumsema diwani mazuri na kumsema mbunge vizuri.
Mazuri.
Sawa. Sio kulopoka lopoka tu diwani, washenzi wakubwa nyinyi.
Basi mheshimiwa, limeisha hilo.
Limeisha eh?
Limeisha.
Amani, amani, amani.
Amani, sisi ndio vijana nguvu kazi.
Nguvu kazi najua.
Na nimeongea na kijana mwenzangu hapa. Sasa hivi tuna mpango kidogo tukaongezea hata kastuli hapo iwe mrefu.
Amina, amina. Nikisema Chaputa nasema maendeleo kwa jamii. Chaputa.
Maendeleo kwa jamii.
Maendeleo kwa jamii.
Chaputa.
Maendeleo kwa jamii.
Maendeleo kwa jamii.
Chama cha Chaputa kinawapenda bwana.
Sawa kaka.
Amina, amina.
Sawa.
Inshallah.
Haya.
Naona hela za chama sasa hivi unaona wewe nini?
Three, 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 three.